Haisaidii kitu.
Linakuumiza unaposikia jina kama hili utopolo, mara gonga wazi, manake utanipa story ya hii gongo wazi, manake nasikia mlicheza bila kuvaa jezi, utopolo na majina mengine kama hayo, chula, yanakuumiza wewe binafsi?
Nisikize vizuri, ule ndio ujinga wa mtu. Ule ni ujinga wa mtu. Ndio naulia kama kuna ujinga. Kuna mjinga mmoja anaitwa Haji Omari. Mwisho wa mpili. Kuna mjinga mwingine anaitwa Haji Jumapili. Haji Jumapili Manara au mnamuita Haji Sunday Manara. Sasa ujinga wa mtu mimi siwezi kufuata huo, mimi naongelea kitu chenye msingi. Sasa na kwamba gongo wazi. Akuonesha mtu hiyo picha bwana, Yanga walicheza tumbo wazi hapo mwaka gani? Ila kuna ushahidi kwamba timu ya taifa hapa iliwahi kucheza tumbo wazi. Sasa hao wanasema hivyo hawajazaliwa. Ndio maana kwamba mnapoongea na mimi tofauti na wale. Mjue mnaongea mtu naongelea kile ndio unifahamu. Huyo anakwamba sio Yanga walicheza tumbo wazi. Sasa mtu anafia kusema kwamba mwenye akili babangu na Sunday Manara wale wa Tanzania wote wewe inakujia. Lakini ujinga wa mtu unamwacha kama alivyo mtoto mdogo ni mjinga, akina kikua tata. Kaidi mangapi? Sasa hayo Haji Omari Mpili na Haji Sunday Manara wote wanafanana fanana. Likitokea huoni tena.
Ndio, na juzi hapa alipewa milioni 1 bwana Mzee Mpili, ambaye baada ya kufanya kazi yake na kutabiri kwamba watashinda kwa goli 1-0 akampa bwana. Uliona ile clip?
Kile clip nimeiona. Ndio nasema, ndio nimesema hivi, hawa wamekutana pipa na mfuniko.
Una nini cha kusema?
Hawa wanacheza kamari. Kama wao wanatabiri, narudia tena. Mwende mkawahoji watabiri kifo chao, wanakufa lini, tarehe ngapi, mwezi gani, siku gani. Unajua hawa watabiri, hawa wanacheza kamari. Sasa mimi sichezi kamari.
Manara sikasema yeye ana karama.
Hana kalama, hana kalama.
Karama ya utabiri.
Kazi pata wapi? Kazi toa wapi? Kazi toa wapi? Kashaongopea Simba, Simba ikipigwa kishampiga kibao mwandishi wa habari pale. Sasa unaona bwana, nani sasa mwenye sensa kubwa ya ubongo? Kwamba wao walizika. Waliingia uwanjani wakiwa washanenepa tayari. Na ujinga huu si mara ya kwanza. Mwaka 93 Simba cheza na Stella, kila alikwenda uwanjani alipoa doti ya kanga. Matokeo akachezea mbili hapa, kombe likaondoka. Sasa tusipende kulizika kabla katika mpira. Kwa mfano ndio nisema mimi Simba nawapongeza kwa mabingwa. Wote tulishiriki, yeye ndio bingwa.
Na alistahili.
Haki yake ndio bingwa, hakuna bingwa mwingine tena. Tugoje msimu mwingine. Sasa na wao wasije wakalizika na hicho kigezo. Kwamba unaona, hapana. Siku zote mchezo wa mpira kama maisha ya binadamu. Leo umekula, kesho njaa itauma. Kwa hiyo haya iwe mtiririko. Tuondokae na hili. Na pia nyinyi waandishi, panapo ubovu mnatakiwa muuseme. Huwa mnapenda kuegemea upande mmoja, hata kitu kama kibovu wenyewe mnakubali tu. Hili si ndo kama hayo.
Kama kipi? Kama kipi?
Leo usajili tutaanza, timu zote zinasajili hapa, lakini nyinyi waandishi mtabezi kwa Simba na Yanga tu. Wameleta mashine hatari. Nani anakuja mwenye miguu mitatu hapa? Wengine wanakuja wa kawaida. Ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi bwana. Sasa muwe wa kweli, muwe wachambuzi wa kweli. Bwana mchezaji yuzi tumemfuatilia hata kwa hamna kitu. Lakini watu mnawapa imani kubwa, matokeo yake wakikuta pale matokeo mabovu ndio wale wanaanguka uwanjani kama embe.
Ndio.
Kwa sababu mmewaimanisha, mmewashibisha, wakaona twendeni. Lakini wakifika pale wanachukuta pale sicho, ndio wale wanaanguka kama embe. Sasa pana ubovu muuseme, ili kama mna dhamira ya dhati tucheze mpira. Afu kingine TFF nao wajirekebishe. Kinyume cha hapo tutakuwa hatufiki kokote. Kwa sababu gani? Timu tulizonazo ligi duniani, ligi imekwisha. Sisi ligi yetu inaendelea. Mashindano gani makubwa tunaocheza? England wana timu 20 washamaliza. Sisi hapa ligi inakuja mwezi wa 7, mwezi wa 8 inaanza tena nyingine. Huo ni tatizo. Lazima nao wajifunze. Ndio nikasema unaweza ukaiga jambo zuri kutoka hata kwa mtu usiyompenda. Lakini unajua kwamba huyu mwenzangu bado simpenda, lakini kafanya kitu chenye maana. Sasa na TFF wajifunze. TFF hawana ratiba iliyokamilika. Sasa sijui tatizo liko wapi. Kwa sababu kama kalenda ya mechi za timu ya taifa zinafahamika. Lakini kuna kila siku ligi hiyo kubadilisha. Sasa hii naye tatizo. Unaona wachezaji wanatumika kama forklift, hawana muda wa kupumzika. Wale nao binadamu.
Ndio.
Ndio maana wanataka wamalize ligi wapate muda nao mwili ujijenge.
Ndio.
Ili nao pia nyinyi waandishi mnataka TFF nao muwe mnawauliza hili.
Sawa, umesema tu tunasema ukweli, na mimi nataka kwanza ukweli uanzie kwako pia. Ukiangalia katika orodha ya ufungaji bora ya ligi kuu soka Tanzania bara, tunaona juu top ipo John Bocco kwa magoli 15 akifuatiwa na Meddie Kagere pamoja na Prince Dube, lakini anafuatia magoli 13 Chris Mugalu. Lakini tukiangalia hapa washambuliaji wa Yanga wako chini sana. Shida ipo nini ukicheki washambuliaji wako na kwa timu yako unavyoifahamu?
Sasa mimi sitaki niongelee timu yangu wala timu ya Simba. Nataka niongelee kwa Tanzania kwa jumla. Hapo umesema washambuliaji wanne wanaongoza hapa. Katika wanne wa Tanzania wako wangapi?
Mmoja John Bocco.
Mmoja. Tutakuwa na timu nzuri ya taifa. Tutakuwa na timu nzuri ya taifa. Ina maana sisi sasa tunategemea wageni kuliko cha kwetu. Sasa tujifunze, lazima tuzalishe wachezaji ndani wawe wazuri. Na ndio maana hata mchezaji kutoka nje atakuja mchezaji mzuri, atakuta viwango. Kama ni hivyo kila siku wafungaji magoli tunategemea kutoka nje. Bocco ni mmoja. Sasa tungekuwa na Watanzania kama wale watatu wanne. Ndio maana akasema bado TFF wana jukumu. Sio kusema kwa tuna 20, kila timu ikienda inachekesha. Sasa hii shida hii itakusha lini? Hakuna mifumo sahihi. Inafikia mahali hata makocha wanapewa wanachaguana kiujamaa tu. Kingine sasa wakitaka timu ya taifa irudi, warudishe Taifa Cup. Na irudi katika mfumo wake ule ule wa knockout, kituo kimoja. Hapa tutapata wachezaji bora.
Ndio. Kwa mtu anakutazama labda aelewi Taifa Cup ilikuwaje, mpe taswira kidogo tu kwa uchache.
Taifa Cup kila mkoa ulikuwa unawakilishwa. Na pale ndio kunapatikana timu nzuri ya taifa. Sasa mimi nataka nikupe mfano timu ambayo ilotamba hapa. Ilikuwa beki tatu anatoka Mtwara Mohamed Chuma. Beki mbili anatoka Kagera Balimi. Beki wa kati anatoka Tanga Salim Omari. Timu inakuwa mchanganyiko, kila sehemu inakuwa na vipande. Lakini leo timu ya taifa wachezaji 8 kutoka Simba, 7 kutoka Yanga. Hapa hatuwezi kuwa na timu nzuri ya taifa. Tutakuwa na kambi tu. Kila siku tutakuwa na, hatuwezi kuwa na timu imara. Kwa sababu kwanza hawa watajituma kama wanavyojituma kwenye vilabu vyao. Lakini ukichukua kila mkoa, kila mtu ataonesha uwezo wake binafsi, ndio tutakuwa na timu ya taifa nzuri. Hata timu ya taifa ambayo tuliwapiga wa Zambia mwaka 79 ilikuwa na vipande vipande. Lakini leo hii kama tutakwenda na mfumo huu, unakaa unaangalia tu Simba na Yanga, hatuwezi kuwa na timu ya taifa nzuri. Sasa tujirekebishe. Warudishe Taifa Cup, ina maana pale walimu watapata muda wa kuona kila mkoa wachezaji na uwezo wao, ili mwisho tujenge timu imara yenye heshima. Sio kuangalia Simba na Yanga tu. Hawa na binadamu wanachoka, huko wanatumika sana, huko wanatumika sana.
Tunaelekea sasa Kigoma katika fainali ya FA tarehe 25 mnakutana tena pale mkiwa mnagombania kikombe. Vipi, haikutishi kwamba kuona mnyama ushamjeruhi huku kwamba atakuja na hasira zote?
Nilikwambia toka mwanzo, Simba ni timu kama ilivyo Mtibwa, Gwambina, Kosi na watu wengine. Haya ni maneno ya washabiki, lakini hakuna mwenye uhakika mpaka leo. Sawa, kwamba nani zaidi. Ndio maana dakika 90 zitaamua.
Lakini nyinyi mna uhakika zaidi kwa sababu mshahakikishiwa.
Mimi sio mtabiri. Ndio nasema mimi sio mtabiri. Na kwani Mpili nani?
Pili kasema tayari na mapema tutaicheza.
Kwa Mpili kamuulize kama yeye mtabiri.
Yeye kasema ana watu
Hayo hiyo fikra ya mtu sio ingii kwenye ubongo wa mtu. Na hana uhakika.
wake walishamwambia,
Yeye anasema sasa muulize Mpili watu wako kina nani?
anasema wachezaji.
Yeye sio kocha yule. Mimi nafikiri maneno hayo umeongea na Nabi. Au ungeongea hata team manager afisi yenu na wachezaji. Yule mtu kama mtu mwingine.
Kwani wewe na yeye nani ni mkubwa kidogo na mzoefu katika kule?
Katika lipi?
Maana mlikuwa mnakutana kiumri, lakini pamoja kwa wanachama wenu kushiriki katika klabu ya
Katika lipi? Ndio maana nimekuambia hivi. Mimi nimechukua kadi ya Yanga toka mwaka 71, 78 nimebadilisha ya pili. Mpaka sasa nina kadi 8. Hii ya kwanza ilipotea. Sasa leo nikamhoji Mpili, wewe bwana, wewe unatabiri, wewe Yanga yako umeanza lini, kadi yako umeanza kuchukua lini? Na kuoneshe. Mimi sihitaji hayo. Ninachosema ushirikiano ndio silaha pekee itafanya Yanga ionekane. Nidhamu uwanjani ni jambo jema kwa wachezaji. Tukishirikiana kwa pamoja